Mara nyingi tumekuwa tukisema uchamungu ndiyo ufumbuzi wa maisha ya wanadamu, na ndiyo maana Qur'ani ikasajili waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib, yeyote atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamjalia mtu huyo ufumbuzi, matokeo mazuri katika kila aina ya mazonge, mitihani, misukosuko itakayokuwa imemfika. Lakini si kama itoshi, Allah akasema na atamruzuku kupitia nyanja mbalimbali asizozitaraji. Tumche Mungu, mambo yafunguke, mambo yaende, tuishi kwa raha, fi dunia hasana wa fil akhirati hasana. Logo ya khutba yetu ya leo ni wajibu wetu kuipigania dini yetu na nchi yetu. Ni wajibu wetu kupigania dini yetu na nchi yetu. Kiakili, unaipiganiaje dini yako kiakili, kifikra, kimuono, kielimu, kimali, kiushirikiano? Haina maana kupigana lazima ushike bunduki. Kuna jihadi nyingine hazihitaji ngumi, makonzi, mapanga wala bunduki. Mfano, Allah anatuambia wajahiduhum bihi jihadan kabira, pambana nao wapinzani wa Waislamu bihi, kwa kuitumia Qur'ani. Vita kwa kutumia Qur'ani tu, hakuna matusi, hakuna ngumi, hakuna mshindo wa vita, ni Qur'ani tu. Qur'ani peke yake ni jihadi. Wajahiduhum bihi, Allah akasema tena jihadan kabira. Jihadi ya kutumia Qur'ani ndiyo jihadi nambari 1, ndiyo jihadi bab kubwa. Wewe una akili, akili yako unaitumiaje katika kusukuma mbele Uislamu? Akili yako unaitumiaje katika kuinyanyua nchi yako? Wewe una elimu, elimu yako unaitumiaje katika kunyanyua Uislamu? Elimu yako unaitumiaje katika kuitengeneza Tanzania yako? Wewe una mali, Uislamu unanufaika nini kupitia mali ulizo nazo? Au ndio katika wale alladhi jamaa malan wa addada? Ni wajibu wetu, ni wajibu wetu kuipigania dini yetu, lakini pia na nchi yetu. Silaha namba 1 ya kuipigania dini yetu na nchi yetu ni aya nambari 119 Tauba. 119 Tauba ndio itakuwa jahazi ya safari yetu hii. Na hii ni hutuba namba 1, namba 2 inakuja. Ya ayyuhalladhina amanu, we ni muumini au ni katika watu ambao wanajipanga kuwa waumini? Ukiwa ni muumini au upo katika mapambano uelekee uwe ni muumini, sikiliza ujumbe huu unakuhusu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullah, enyi wale ambao mlioamini, mcheni Mola wenu Allah subhanahu wa ta'ala. Mcheni Allah, ishini mkimuogopa Mola wenu jalla subhana. Lakini hakuna mcha Mungu atakayekuwa mjanja mjanja. Allah akafunga kwa kusema wakunu ma'as sadiqin, kuweni sambamba pamoja na wale wa kweli. Mcheni Mungu, lakini pia unatakiwa ukweli. Tusisali kiusanii, tusifunge kisanii, tusisomeshe Qur'ani kisanii, tusihadhiri kisanii, ima Kuzingatia makundi yetu, shughuli zetu, mipango yetu fulani. Wakunu maa sadiqin, ndiyo jahazi ya maneno ya leo. Haihitaji aya nyingi. Leo ni Kiswahili tu, leo ni Kiswahili tu. Wakunu maa sadiqin. Dini hii tuliachiwa na wazee wetu ikiwa salama nzuri. Sisi kizazi hiki tunajipangaje kukiachia kizazi chetu dini iliyo nzuri salama kama tulivyoachiwa na wazee wetu? Tuliachiwa dini yenye watu wenye kushirikiana, wenye kupendana, wenye kuthaminiana. Bali kwa sababu ya dini, wazee wetu ilifika wakati wanakusanya watu kutoka maeneo mbalimbali, wanakaa nao majumbani mwao, wanawalisha wao, wanawavisha wao, wanawatibu wao, lakini lengo mama dini, watu wale wawashibishe dini. Wazee wale hawakuwa na kitu. Ukweli wao, hii 119 Tauba, wakunu maasadiqin, ukweli wao kwenye dini Mungu aliwapa. Na kurudisha nyuma kwenye talak, wakati tunafungua khutba tulisema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib, yeyote atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atampa matokeo mazuri, ufumbuzi katika kila aina ya matatizo, mazonge, majanga atakayokumbana nayo kwenye maisha yake. Lakini si kama haitoshi, Allah atamruzuku kupitia nyanja asizozitaraji. Wazee wale walimcha Mungu, walikuwa na ukweli, wakakaa na vijana wa Kiislamu kuwasomesha, na Allah alikuwa anawamiminia kama alivyoahidi. Mwenyezi Mungu akhalifu ahadi yake, wayarzuquhu min haythu la yahtasib. Ikiwa wale hawakuwa na kazi, hawakuwa na biashara, waliweza kukaa na vijana kuwasomesha dini, wakawalisha, wakawavisha, wakawatibu. Sisi leo tuna kazi, sisi leo tuna biashara. Uislamu wetu tunaupigania wapi? Nini tunafanya? Nukta ya kwanza, ni wajibu wetu, ni wajibu wetu kupigania dini yetu na nchi yetu. Kila mmoja basi biwasfin wajiz, kwa maelezo mafupi, atoke akiwa anaumwa kuhusu dini yake. Kutukanana, kuparurana sio dini. Lakini wakunu maasadiqin, tuweni wa kweli, lile ndilo tuliseme ndilo, haithu la nakhafu laumata laimi, ndilo liwe ndilo na hapana libaki kuwa hapana. Mara nyingi huwa ninasema haki iendelee kuwa ni haki, hata kama aliyesema ni rofa ama ni mtumwa, na batili ibaki kuwa ni batili, hata kama aliyesema ni tajiri ama ni mfalme. Hatutoikimbilia batili eti kwa sababu aliyeisema ni mtu mheshimiwa sana. Wakati dunia, dini yetu, dunia inaripuka kwenye ushoga, kuna watu wanatetemeka kwa sababu ya kutazama nani aliyelianzisha. Kuna mataifa tajiri yameanzisha hilo, basi watu wanalipuka na kuchangia. Kama Waislamu hakuna kujali kasema Marekani, kasema Muingereza, kasema nani. Muda wa kuwa dini weka pembeni. Hatuwezi kufikia kuwekea mabango maasi, hatuwezi kufikia maasi kuyawekea mabango. Hata kama we mtu wa kubeti, basi ndio uweke bango barazani kwako, jamani, katika wabetiji mimi nimo. Ala, hapana, tuipiganie dini yetu. Hatuwezi kufika huko.
Wakunu ma'as-sadiqin. Lakini pia ndugu zangu katika imani, nchi yetu hivi karibuni huko mitandaoni kuna watu wanaishi karne sio zao. Yaani tupo katika karne ya 21. Wenyewe wanasema ni karne ya sayansi na teknolojia. Kinayatun anil maarifa. Ni karne ya taaluma, si karne ya kukaakaa tu hivi hivi kibwegebwege, sio karne hii. Amka ndugu yangu katika imani. Sasa mitandao inazungumza, wewe bakia simu haramu, kaa hivyo hivyo, hujui chochote, yaani unaishi karne sio yako. Waman aasha fi ghairi hinihi mata kaiban, mtu akiishi zama sio zake atakufa kibudu, utakufa vibaya. TV haramu, tatokea mafuriko, watu wanatangaziwa, umekaa ndani na tasbihi yako la ilaha illallah. Hiyo swala yenyewe sio muda masaa 24, unaswali unapumzika. Sasa wewe la ilaha illallah muda wote tu. Sina maana haramu, maana kuna watu wengine wanapenda kukosoa kwa wanatafuta kiki. Uislamu wenyewe unajali mambo, ndio maana wa minhum man yaqulu rabbana atina fi dunya hasana, alafu ndio akhira. Anza ulipokuwa fi dunia, tunaanza duniani. Kwanza tengeneza dunia yako, na alafu ile dunia unaitumia kwa ajili ya akhira yako. Unaitengeneza dunia kwa ajili ya akhira, kwa sababu kada alfaqru an yakuna kufran, huu kata umaskini umekaribia kuwa ni ukafiri. Hivi karibuni, nikurudishe pale, hivi karibuni mitandao imekuwa ikizungumza serikali ya awamu ya sita, mitandao inasema ni serikali ya udini, na mmoja katika waliokuwa viongozi wakubwa, si mtaji jina, lakini ni waziri mkuu mstaafu, aliwahi kufanya press, kitu ambacho sisi vijana kinatupa tabu, dini yetu na nchi yetu. Akafanya press ya kusema nchi inakwenda pabaya. Mimi kabla ya kujadili maneno yake nilianza kumjadili yeye na umri wake na nafasi yake ambayo alikuwa nayo. Anatufundisha nini sisi vijana? Sijapata kuona kwamba serikali inakosolewa hadharani na mtu ambaye alikuwa kiongozi wa serikali. Yani kiongozi alikuwa wa serikali, anaikosoa serikali hadharani kwa maneno mabaya. Nini unatufundisha sisi raia wengine? Wakisema raia mtawakamata, lakini wewe ni kiongozi muandamizi katika nchi hii, unasimama kuishambulia serikali. Lakini yale maneno yake, ndugu zangu katika imani, nimesema hii ni A, B inakuja. Hii ni A. Vumilia tu. Serikali hii ni ya udini. Serikali hii ya awamu ya sita, na nimekuja na baadhi ya michoro niliyoiandika, nimeprint ili nisome, ndio hotuba ya leo, tupate kujifundisha. Wakati serikali hii inatajwa kwamba ni serikali ya udini, nataka nitoe mfano mdogo wa awali. Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan wakati anaingia madarakani, ili baadaye tusaidiane kwenda kutafuta linaposemwa neno udini maana yake ni nini, ili tujue panaposemwa udini kinakusudiwa nini. Mama Samia Suluhu Hassan, nimeandika, alipoingia madarakani, watu wa serikali wapo hapa na waona, Kwa sababu tunajuana, na waona tunajuana, wapo. Nataka niwakumbushe Mama Samia Suluhu Hassan alipoingia TAMISEMI, ofisi ya rais. TAMISEMI ndio nchi. Watu wanatakiwa wajue hilo. Ukisema TAMISEMI ndio nchi, barabara pale, hospitali pale, elimu pale, ndio TAMISEMI. Aliteua watu 7 kwenye TAMISEMI, hakuna Muislamu hata mmoja. Nani alisimama kumwambia rais, anyi katika nyie nyie, sio katika sisi Waislamu, katika nyie nyie, nani alimwambia Mheshimiwa Rais unafanya udini? Mheshimiwa Innocent Bashungwa, yeye ndio alikuwa waziri ofisi ya Rais TAMISEMI. Innocent Bashungwa sio Muislamu. Mheshimiwa David Silinde, yeye ndiye aliyekuwa naibu waziri TAMISEMI, sio Muislamu. Profesa Riziki Shemdoe, katibu mkuu TAMISEMI, sio Muislamu. Dr. Festo Dugange, naibu katibu mkuu TAMISEMI, sio Muislamu. Mheshimiwa Magembe, naibu katibu mkuu afya TAMISEMI. Mheshimiwa Dr. Mukama, naibu katibu mkuu tena TAMISEMI. Mheshimiwa Gerald Mweli, naibu katibu mkuu elimu. Hawa ni watu 7, hakuna Muislamu hata mmoja, na hawa waliteuliwa na rais huyu huyu. Waislamu hawakupiga kelele, Waislamu hawakulalamika. Hebu tusaidieni, munaposema udini mwakusudia nini? Wal asr innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum ma fihi min al ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wad'uuhu wa antum muqinuna bil ijaba. Mwenye kumcha Allah, Allah ameahidi kwamba mambo yake atayafanya mepesi, atatereza kuliko bamia. Ucha Mungu ndio solution mabwana. Lakini nakukumbusha jahazi ya safari yetu ya leo ni 119 Tauba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Tumche Mungu, tuweni wa kweli. Niwaombe, naamini wamejisahau ile jumuiya ya maridhiano ambayo inasema inashughulikia mambo ya amani katika nchi. Tumeisikia ikiwa kimya. Rais katika nchi hii katukanwa. Lile wangelifanya Waislamu, tungetukanwa, tungeshambuliwa vya kutosha kwa sababu ya kuvaa hijabu. Mtu anasema, askofu alisema, anaonekana kama muuza vitumbua fulani. Hii siyo ishara ya uvunjifu wa amani. Mko wapi jumuiya ya maridhiano? Mko wapi kamati ya amani? Hivi hili lingesemwa na Waislamu, mungekuwa kimya? Rais kwa sababu ya hijabu yake, kwani katiba ya nchi kavunja? Tuweni wa kweli. Waislamu tumekuwa kimya, tunavumilia, basi na nyinyi vumilieni. Walhayatu bitanaubi. Hivi udini iwe inaonekana kiongozi akiwa Muislamu tu? Sisi tuipiganie nchi yetu. Waislamu wa Tanzania tunaumwa na nchi yetu, tunaipenda nchi yetu, tunaithamini nchi yetu. Nanyi mtakuwa mashuhuda katika watu waliokuwa mstari wa mbele wakati wa uhuru wa Tanzania ni Waislamu, mashehe wa bara na visiwani Waliungana kuiombea Tanzania upate uhuru chini ya rais ambaye si Muislamu. Hawakuwa wabaguzi Waislamu. Hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, alaihi minallahi ma yastahiqu. Waislamu waliungana na Mwalimu Nyerere, baba wa taifa letu. Walifanya dua Dar es Salaam, walifanya dua Bagamoyo, walifanya dua Zanzibar, walifanya dua Rufiji katika eneo la Kibiti, sasa ni wilaya ambayo iliongozwa na baba wa Sheikh Hamid Masudi Khatibu Jongo. Sheikh Masudi Jongo ndo aliongoza, na yeye ndio aliotoa amri apewe shuka. Alikuja na kaptula ya American Tanga Mwalimu Nyerere. Tunataka kumuomba Mungu, hatuwezi kumuomba Mungu ukiwa uchi. Pale Kibiti. Leo sisi Tanzania wanatuona ni nani? Ni wakimbizi. Nilisema mara moja, nchi hii toka ianze, katibu kiongozi Ikulu hajawahi kuwa Muislamu, na Waislamu hawakupiga kelele. Muislamu wa kwanza alikuwa ni Dr. Bashiru, naye ni flexible Muslim. Waislamu hawakulalamika huko kote, lakini tokea lianzishwe baraza la elimu haijawahi kuwa viongozi wa juu Waislamu, haijawahi kutokea tokea limeanzishwa mwaka 1973, na data nazo. Nyinyi mnakumbuka, kwa wale wanaofanana na mimi kwenda juu na walionizidi, mitihani ilikuwa tunafanya mitihani kwa namba. Anakuja kupata nafasi Mheshimiwa marehemu mzee wetu Kigoma Ali Malima alibadilisha iwe kwa majina, ijulikane huyu Muislamu, huyu Mkristo, na pale ndipo ilipoanza kasi ya kufaulu Waislamu. Nini kilikuwa kinatokea hatujui, kwenye namba hatujui, hatuwezi kutoa ushahidi wa uongo. Na pale ndipo ilipoanza kelele kabla hajafariki mwaka 1995 mzee Malima, mambo ya udini kwa sababu ya nafasi yake tu. Muda unitoshi, na baadaye tunatakiwa tumsikilize Profesa Mazinge, lakini nina data kuanzia mwaka na kiongozi tokea lianzishwe baraza la elimu. Nazo hizi hapa na nyingine ninazo kwenye faili langu. Wewe kaa usishughulikie nchi yako. Sisi kila mahala tupo, kwenye ini bini tupo, na huku tunafuatilia, hatupigi kelele. Msituchokoze, tunaomba tuvumiliane, tumuunge mkono rais na maisha kwa zamu. Ametoka Magufuli, nyinyi mnajua waliokuwa wanaongoza kumwombea dua Mheshimiwa Magufuli ni nani? Waislamu. Leo amekuja Muislamu, nyinyi mnajitenga maneno maneno. Hebu tuambieni udini maana yake nini? Mnakusudia nini? Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Kidogo tu, na muda haunitoshi. Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, vijana wanasema AKA mzee wa kuwatumbua. Alipoingia madarakani alifanya teuzi. Sikiliza na kutajia, tuangalie teuzi zake, manake nina data nyingi, muda hautoshi. Mtusaidie, lakini mwisho nitasema solution. Ngoja niseme kidogo. Teuzi zake kwenye mawaziri na manaibu, Waislamu walikuwa ni 33%, Wakristo walipata 67%. Tumepigwa. Mbili, makatibu wakuu na manaibu, Waislamu walikuwa 20%, Wakristo walikuwa 80%, mbili bila. Wakuu wa mikoa na wilaya, Waislamu walikuwa 25%, Wakristo walikuwa 75%, tatu bila. Makatibu tawala mikoa na wilaya, Waislamu walikuwa 15%, Wakristo walikuwa 85%, nne bila. Wakurugenzi mbalimbali kwenye wilaya na wizara, Waislamu walikuwa 18%, Wakristo 82%. Kwenye makamishna wa polisi Waislamu walikuwa 20%, Wakristo 80%. Makamishna wasaidizi polisi, Waislamu 21%, Wakristo 79%. Tukifanya majumuisho, serikali ya Mheshimiwa Magu Mkristo, hakuna aliyetangaza udini. Waislamu walikuwa 20% jumla yake, na Wakristo 80%. Hata robo yake hatukuwa. Na nyingine sisomi, tusaidieni. Mzee wetu, wacha kwa hapa nimtaje kidogo, tunampenda. Mimi hupenda kumwita mzee wa falsafa, waziri mkuu mstaafu, mzee Warioba. Haya ukuyaona? Mbona ukusema nchi inaenda kwingine, nchi inaendeshwa kiudini? Haya ukuyaona, hukuyajua? Kwa nini anasimangwa huyu mama? Kwa sababu ni Muislamu, na sisi mjue ni Watanzania pia, tuna haki kwenye Tanzania yetu. B inakuja. Nataka niwakumbushe pia katika B yangu, sisemi leo kuhusu sensa ya wakoloni, kuhusu Waislamu wenye kuoa mitala na nyinyi ambao mnaoa mke mmoja watoto mwisho watatu. Tuende kwenye sensa ya wakoloni na sisi data ninazo. Kwenye B nitawaambia. Udini uko wapi? Mnakumbuka gazeti la Mtanganyika lililotoa historia ya ujenzi wa chuo kikuu Dar es Salaam? Aliyetoa pesa nyingi alikuwa ni Muislamu, alitoa 500. Mwalimu Nyerere alitoa 200. Kopi ya gazeti ninalo, nimelisahau tu. Tulichangia katika elimu, na ile orodha waliotoa pesa nyingi wote walikuwa ni Waislamu. Chuo kikuu cha Dar es Salaam. Tuna mchango mkubwa. Niwakumbushe, baada ya uhuru katika sekta ya elimu Waislamu walipambana kujengwa chuo kikuu cha kwanza ambacho kingeshika East Africa yote, Chang'ombe. Kwa wale wasiojua, pale ilipotoka kuanzia DYCCC inakwenda mpaka barabara ya Temeke mwisho, eneo la jeshi twalipo lot ni eneo la Waislamu, sio vita. Yani nawakumbusha watu wafuatilie huku mpaka uwanja wa Taifa, wote eneo la Waislamu. Palitakiwa kujengwa chuo kikuu kuonesha Waislamu tuna uchungu na nchi yetu, lazima watu wapate elimu. Fakati zote zingekuwepo pale. Nini kimetokea? Hatujui, hatuwezi kutoa ushahidi wa uongo. Matokeo yake imejengwa madrasa ile pale, hakuna chuo, ile ni madrasa. Nini kimetokea? Narudia tena, hatujui. Tunaipenda nchi yetu na hatupendi Waislamu kutajwa kuwa sisi ndiyo chokochoko katika nchi ya vurugu. Hapana, wale wote waliokuwa mahodari, nawakumbusha, tulipowataja Mashia watu waliripuka kila kona kama wametukaniwa baba zao. Lakini leo anatukanwa kiongozi wa nchi. Nyie mlokuwa mnapiga kelele amani, mko wapi? Mbona hamsemi? Huu ni uchochezi, ufukunyuku. Maana yake wanaosema haya wanataka kuamsha hisia za Wakristo kwamba wanaonewa. Unafikiri zikipanda hisia zao kwa maneno yako uliyosema, nini kinatokea katika nchi? Kwamba wanaonewa, nchi ni ya udini, kitatokea nini? Tuweni wa kweli, wakunu ma'a sadiqin. Hii ni ala wasallu ala habibillahi Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين، خصوصا منهم ذي الأصل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعن حليف المحراب الناطق بالصواب أمير المؤمنين أبي حفص سيدنا عمر بن الخطاب، وعمن استحيت منه ملائكة الرحمن جميع سور القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعن أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله أجمعين رضوان الله تعالى عنا وعنهم أجمعين. اللهم ربنا اغفر لنا وارحمنا وتجاوز عما كان منا، إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. واغفر لنا وارحمنا وتجاوز عما كان منا ولآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأعمامنا وعماتنا وإخواننا وأخواتنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا، أنت تعلم بأسمائهم وأنسابهم وحواشيهم من النسب والدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أولى وأهم وأجل وأتم وأكبر. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.